Wahariri na waandishi wa habari, lengo la kukutana nanyi ni kuendelea kuhamasisha na kuchagiza utoaji wa taarifa sahihi kwa wakati kwa maendeleo ya taifa letu na mikakati madhubuti ya uhusiano na mawasiliano kwa umma. Kuna sababu nyingi za kwa nini serikali zote duniani zinawekeza kwenye eneo la kujenga uhusiano na mawasiliano kwa umma ili kuitangaza serikali, lakini pia na kuisemea serikali. Na ndio maana leo hii tumekutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini ili kuweza kufikisha azma ya kutoa taarifa sahihi kwa umma kwa wakati na kwa maendeleo.
Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia, na najua hili pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu tulikuwa watu wazima wote, hiyo tarehe 19 wakati anaapishwa, na alihutubia bunge, kwa mnaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyoitoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba na kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kilikuwa kwenye asilimia kuelekea kama 60 hivi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100. Kwa sababu kuna ujenzi bado, mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini. Ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold. Lakini tuna overpass zile ya Vingunguti, Airport na Banana, na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hizo ndio zinazojumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ilishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa mawili, si ndivyo? Ambapo bado ni masaa mengi tu, kwa sababu mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, so watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa mawili. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30. Lakini ni majaribio. Tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Katika ujenzi lazima tunaendana na vitendea kazi. Sasa ukiangalia katika vitendea kazi, tumesha mpaka sasa hivi tumeshaleta mabehewa zaidi ya 62, na tunategemea ukienda pale Pugu pale utayakuta. Na hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu bila ya vitendea kazi mnaweza mkawa na reli, lakini vitendea kazi ndio vinafanya muwe kwenye kufanya kazi. Na ndio maana kidogo tulichelewa chelewa hata kuanza. Vichwa mpaka sasa hivi tunazungumzia vimeshaingia zaidi ya vichwa vinne, vimeshaingia vichwa vinne. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani, na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema reli iliyo nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita.